Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
Asalamu alaikum Sheikh. Swali langu mimi, umetufahamisha hapa kwenye miji uliopita umekuta kaburi la sahaba limejengwa vizuri na kunakishiwa kadiri ulivyotusimulia. Sasa swali, Mwenye Mkuu hamna kaburi hata moja kama hilo. Tatizo hatuna fedha ya kujengea au ruksa hakuna?
Naam Sheikh.
Mmemsikia swali lake? Mmemsikia swali lake? Lile kaburi pale Mu'ta, Jordan, ni kaburi lilijengwa kama yaliyoko makaburi ya mji mkuu, ndivyo walivyomzika yule sahaba na masahaba wale watatu walikwenda pale. Lakini sasa serikali yenyewe ya Jordan kama serikali imeangalia utalii, wakajengea vizuri, wamepamba na wameweka mashuka kama yale huwa tunaweka siku ya Ijumaa, ama yale mashuka kwenye jeneza, wamefunika lile kaburi. Tena pembeni imepigwa nondo, zimepigwa nondo na kuna kufuli. Kuna wakati wanafungua, unaweza ukalisogelea lile kaburi, liko chini kabisa, chini kabisa udongo. Lakini kuna wakati wanafunga kwa sababu kuna watu wakiachiwa wazi wanakwenda kuchukua udongo wa kaburini, anaondoka nao, sijui anaupeleka wapi. Kwa hiyo ni serikali yenyewe ya Jordan kama ya Jordan imejengea yenyewe kama yenyewe katika njia za utalii, kwa sababu sehemu nyingi za utalii, hata pale Ashabul Kahf, wale Ashabul Kahf pale wameweka vitu kama sehemu ya utalii. Kuna chumba pale sehemu Ashabul Kahf pale wameweka chumba, wameweka majilbab, maabaya kabisa haya kina mama wa Kiislamu. Sasa pale wanakwenda wazungu. Sasa wazungu wanawake, unajua wazungu ni watu wa kuvaa boxer. Sawa, wanavaa boxer, wanatembea hivi hivi. Kama ndio fashion imeingia hivi sasa Dar es Salaam. Hivi sasa vijana wengi wanavaa boxer. Imekuwa ni fashion na wanavaa na yebo yebo na socks. Au si ndio? Ndio modo iliyoingia hiyo. Sio wamemuona nani? Kuna jamaa mmoja wamemuona, yani anavaa soksi na yebo yebo. Sasa huyu ndio wanakuwa wanamfuata. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunatakiwa tuweze kuliepuka ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kwamba pale yamewekwa maabaya, wakija wanawake wazungu wanavaa na wakishamaliza kuvaa alafu wanaingia mle ndani, wanapata historia kwa Kiingereza, Kihindi, Kichina na Kiarabu, afu watu wanaondoka pale ndani. Kwa hiyo kwamba kuna vitu vingine vimefanywa pale ambavyo ni serikali yenyewe kama serikali ya Jordan imefanya kama sehemu ya utalii, lakini sio nini. Kwa mfano ukienda pale Palestine katika Masjid al-Aqsa kwenye kaburi la Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu na Ubada bin Samit, yale makaburi wakati ule masahaba wanawazika hayakuandikwa majina, lakini yameandikwa majina. Ule kaburi lenyewe limejengewa na limewekwa kwa rangi ya kijani, lakini wameandika kwa maandishi ya rangi nyeusi. Sasa ni wanafanya vile, ni sehemu ya utalii, bora kaburi libakie hivyo hivyo, sawa. Lakini hivi ninazungumza kwa sababu Munira TV wanarekodi, unaweza kuna mtu mwingine anaweza akaweka muhadhara kwa ajili ya kuyajibu haya tu. Sina muda huu. Ni kwamba mtu akitaka kujengea ajengee, hata kama apartment ajengee tu, hamna neno, yaishe, isiyo ugomvi.
Naam. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullah.
Ustazi, mimi swali langu ni moja.
Ndiyo,
Mathalan, mimi nina mke, nimeoa. Nilipotoka nyumbani nikawa na kiasi cha fedha, nikamkabidhi mke wangu, nikamwambia hichi kiasi usikitoe mpaka mimi nitakapokuja, nina shida nacho. Hali ya kuwa mwanamke huyu kila kitu namtimizia anachotaka, kama ni pesa nampa, lakini nikamkabidhi, nikamwambia kitu hichi usikitoe mpaka nitakapokuja. Mimi nikatoka nikarudi, yule mwanamke akachukua kile kiasi, aidha ni mawili, akakitoa zaka, tufanye akakitoa zaka bila idhini yangu mimi. Hii zaka inakuwaje kimfano wake? Akaitoa sadaka hichi kiasi nilomwekea, lakini akakitoa bila idhini yangu mimi, na mimi nilimwambia hichi usikitoe mpaka nitakapokuja. Hii inakuwaje?
Naam Sheikh.
katika Kozi ya ualimu education, kuna kitu kinachoitwa lesson plan. Yaani kawaida mwalimu anapokuwa anafundisha topic fulani, mwanafunzi anatakiwa ajikite katika ile mada ambayo mwalimu aliyouliza ili aweze. Sasa anapotoka nje ya mada, mwanafunzi darasani, kawaida mwalimu anaambia hilo swali nifuate ofisini. Sijui tumeelewana vizuri. Sasa mpaka yule mwanamke anakwenda kuchukua pesa bila idhini yake, hapa kuna kitu ambacho hata mimi shekhe nitakuwa na kigugumizi. Kwa nini? Inawezekana mume huyu chuma na wanaume wengine vyuma. Shekhe, unafahamu kile kisa cha Abu Sufyan? Abu Sufyan, ndugu zangu, ni mkwewe Mtume. Mtume alimuoa nani? Ummu Habiba, Hindu binti Abi Sufyan. Sasa mkewe Abu Sufyan ambaye ni mama mkwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahih, huyu mkwewe huyu Abu Sufyan bakhili, la yutini ma yakfini wa waladi, hanipi matumizi ya kutosha. Mama mkwe kenda kwa baba mkwe. Sasa unadhani hapo wewe baba mkwe, hata kama ni shekhe, unatoa fatwa gani hapo? Inabidi uwe na adabu kidogo, lakini yule ni mtume wa Mungu, alimwambia yule mama, khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf, chukua matumizi yanayotosha na haja nao watoto kwa wema, kilichobakia mwachie mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana ndoa zina siri nyingi sana jamani, wale ambao mliopo katika ndoa, si mnajua ndoa zina siri nyingi sana. Sasa wakati mwingine mimi kama Sheikh, sijui Sheikh Juma atasemaje au Sheikh Mwaita, mimi kama mimi ninaogopa kukurupuka kulijibu, lazima nilijue kulikoni. Ukikaa na mke na mume ukauliza kwa nini umetoa pesa wakati mumeo amekwambia mpaka atakaporudi, lazima kuna jambo utalipata hapo katikati ambalo ndio litakuweka mlango kuweza kujua sasa lile swali unalijibu namna gani. Lakini naona kama kuna kiwingu hivi, sio kiwingu pombe, maanake kuna pombe inaitwa kiwingu. Naona kama kuna kiza kiza hivi ambacho nakuwa napata tabu kuweza kulijibu hilo swali. Sijui Sheikh Juma unasemaje wewe?
Ni kama hivyo wewe, ima kuna mawili, mume inawezekana ni mgumu wa kutoa mambo ya kheri, na mke anakuonea huruma usije ukafa ukutoa mambo ya kheri akafanya. Ala kulli hali, kama mke amepewa cha kutosha na mumewe, hiki kiache nyumbani, basi ni vizuri mke asikitumie, kwa sababu usitumie mali bila ya ruhusa ya mume. Aliyekuwa na mamlaka hayo ni baba mzazi peke yake. Anta wa maluka liabika, wewe na mali yako vyote nyinyi ni vya baba yako. Ama mwingine kama matumizi anayapata, si vyema mke akatumia hicho alichoambiwa usikitumie. Hata kama atatoka kwa njia ya kheri, basi maana yake asubiri mpaka apewe ruhusa atoe. Lau kama yeye hajaachiwa matumizi kama alivyosema shekhe hapo, ana haki ya kuchukua sehemu akala na wanawe. Naam, tunakuja upande wa kulia, wa kushoto. Naam, Sheikh Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu liko ndani ya mada, mali yako ni ile uliyoitanguliza.
Ndio
Kwa wakati wetu wa leo na Waislamu wa sasa, kuwekeza zaidi tunawekeza katika dunia, kama wenzetu katika dunia kuliko ni akhera.
tunaongeza katika dunia.
Hata kama mtu alikuwa na mamilioni na nini, lakini dunia ndo ataiangalia zaidi kuliko ni. Sasa swali langu liko hivi, tumewekeza katika dunia, tumeondoka, lakini kile tulichokiwekeza hawa waliowarithini hawa, ima wamekitumia katika kheri na mimi nitapata, lakini wametumia katika ubaya, Kwa binafsi zao. Je, mimi nitakuwa ninahusika na huo ubaya huo?
Naam Sheikh.
Wao wametumia katika njia ambayo wewe hujawaelekeza, unaitumia katika ubaya. Ile njia ambayo walioitumia wao, je, utahusika? Unaweza ukahusika kwa kujenga mazingira, lakini Mwenyezi Mungu atakuhukumu kwa nia yako. Kama uliwekeza katika dunia na hukuwekeza katika akhera, na ni kweli akhera hukuwekeza, lakini uliangalia sana dunia, na maana Mwenyezi Mungu anakupa taarifa kwamba haya ndiyo uliyowekeza utayakuta huko, kwa sababu hata hawa nao watakuwa wanawekeza katika dunia tu, kwani kwamba na wewe unaweza ukahusika.
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.